Bismillahi rahmani rahim. Wa afdalu salati wa tamu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. As'alullaha tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amalan salih, wa an yaj'ala hadha ijtima'an ijtima'an marhuma, wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruman, wa an yaftah lana futuha al-ulama'i wal 'arifin. Allahumma amin. Mlango wetu wa leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, nadkhulu fi babil idda, mlango wa eda, mlango wa eda. Na tukisema eda ni muda ambao ni maalum hukaa mwanamke katika muda huo, yule mwanamke aliyeachika au aliyefiwa hukaa eda, yani kuna muda maalum ambao anatakiwa kukaa, na kuna hikma zake, na hii ni moja katika sheria ya Kiislamu. Na hata kama jambo hulijui hikma yake au sababu yake, wewe wajibu wako ni kusema sam'an wa ta'a, kama Allah aliposema innama kana qawla almu'minin idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Waumini wanapoitwa katika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah aliposema walau annahum qalu sami'na wa ata'na lakana khairan lahum, lau wangesema tumesikia na tumetii, hilo lingekuwa ni bora kwao. Hadithi tunayoanza nayo ni hadithi ya Subai'a al-Aslamiyya radhiyallahu anha, annaha, hakika huyu mama, kanat tahta Sa'd ibn Khawla, alikuwa ameolewa na Sa'd ibn Khawla. Kanat tahta Sa'd ibn Khawla, alikuwa chini ya Sa'd, yani alikuwa ameolewa na Sa'd ibn Khawla. Wa huwa min Bani Amir, na huyu Sa'd ni katika ukoo wa Bani Amir ibn Lu'ay, Bani Amir ibn Lu'ay. Washena haya maswali mengine, washena yale mengine. Wa kana mimman shahida Badra, na alikuwa huyu Sa'd ibn Khawla ni katika watu walioshuhudia vita ya Badri. Fatuwfiya anha, huyu sahaba Sa'd ibn Khawla akafa fi hajjati alwadai, katika hijjatul wadaa. Fatuwfiya, akafa, anha, akamwacha nani? Mkewe Subai'a. Fi hajjatil wadaa, alikufa katika hajjatil wadaa. Wa hiya hamilun, akiwa ni mjamzito. Huyu mama alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo wakati mumewe anakufa alikuwa na ujauzito. Falam tanshab, baadhi ya matamko falam talbath, falam tanshab au talbath, Hakuchukua muda mrefu baada ya kufa kwa mumewe, an wadaat hamlaha, akazaa mimba yake. Falam tanshab an wadaat hamlaha, hakuchukua muda isipokuwa alizaa au aliitua mimba yake. Baada wafatihi, nasikia sikia kifujofujo cha chini chini huko nyuma huko. Kwa hiyo akazaa mimba yake baada wafatihi, baada ya kufa kwa nani? Kwa mumewe. Falamma ta'allat, alipotaharika huyu mama, min nifasiha, nifasi yake. Falamma ta'allat, alipotaharika, min nifasiha, katika nifasi yake, tajammalat, akajipamba. Tajammalat, akajipamba, lilkhutabi, kwa ajili ya waposaji. Akajipamba kwa ajili ya watu kuja kutoa nini? Kutoa posa. Ashukeni huko. Na kawaida ilivyo kuwa mwanamke akifiwa huwa anakaa eda siku miezi mingapi? Miezi mingapi? 4 na siku ngapi? Na siku 10. Mwanamke akifiwa. Na mwanamke anapozaa damu yake ya nifasi, mara nyingi wanawake wanakaa nifasi siku ngapi? 40. Sasa huyu mwanamke, huyu mama, mumewe amekufa, anatakiwa akae miezi mingapi? 4 na siku ngapi? Na siku 10. Yeye hakumaliza ile miezi 4, ile damu ya nifasi ikafanyaje? Ikakatika. Baada ya kukatika ile damu, yule mwanamke akaamua, tajammalat, akaamua kujipamba, akaamua kujipamba lilkhutabi, kwa ajili ya nini? Ya waposaji. Na aliposema kujipamba ni kuwa mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa hatakiwi kujipamba. Akiwa katika eda ya kufiwa hatakiwi kujipamba. Sasa huyu mama amefiwa, baada ya kufiwa tu hakukaa muda mrefu, alikuwa na mimba, akazaa mimba yake. Baada ya kuzaa ile mimba yake, nifasi nayo haikuchukua muda mrefu, ikaondoka. Alichofanya huyu mama ni nini? Akajipamba vizuri, akaoga, akajipaka manukato nini na nini. Fadakhala alaiha, akaingia nyumbani kwake Abu Sanabil ibn Ba'kak, huyu ni sahaba. Fadakhala alaiha, akaingia nyumbani kwake Abu Sanabil. Abu Sanabil akaenda kumtembelea huyu mama. Rajulu ni mtu min Bani Abdiddar, katika ukoo wa Bani Abdiddar. Faqala laha, akamwambia, mali araka mutajammila, mbona nakuona umejipamba hivyo? Mali araki mutajammila, mbona nakuona umejipamba hivyo? Kwa nini nakuona umejipamba? Una nini wakati wewe umefiwa? La'allaki tarjina nikaha, huenda wewe unatarajia kuolewa. La'allaki tarjina nikaha, hivyo unatarajia uolewe wakati bado miezi 4 na siku 10 hazijaisha. Wallahi ma anti binakihin, wallahi wewe huwezi kuolewa, hatta tamurra alaika, mpaka ipite kwako arba'atu ashhurin wa ashrun, miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10.
Wallahi ma anti binakihin, huwezi kuolewa hata tamurra alaika, mpaka ipite kwako miezi mingapi? 4 na siku 10, kwa sababu ndio eda ya mwanamke alifiwa. Qalat Subai'a, Subai'a asema falamma qala li dhalika, aliponiambia hivyo, jamaatu alayya thiyabi, nikakusanya mavazi yangu, hina amsaitu, pale nilipofikiwa na nini, na jioni, nikakusanya nini, mavazi yangu, yani akavaa mavazi vizuri akajiandaa pale alipofikiwa na jioni. Fa ataitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaltuhu, nikamuuliza an dhalika, jambo hilo. Faaftani, Mtume akanipa fatwa. Huyu mama akaenda kwa Mtume kwenda kumuuliza kuwa Abu Sanabili asema kuwa mimi bado eda yangu haijaisha, ni kweli? Faaftani, Mtume akanipa fatwa bi anni, kwamba mimi kad halaltu, nimehalalika, nimemaliza eda yangu. Faaftani, Mtume akanipa fatwa bi anni, hakika mimi kad halaltu, nimekuwa nini? Halali, yani ninaweza nikaolewa, kwa sababu mwanamke akiwa katika eda yake haruhusiwi kuolewa, si halali kuolewa. Kad halaltu, hakika nimehalalika, hina wada'tu hamli, nilipoitua mimba yangu, nilipoitua mimba yangu. Wa amarani bitazawuji, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniamrisha niolewe, imbadali, ikiwa atadhihiri mtu wa kunioa, imbadali, ikiwa atadhihiri mtu wa kumuoa. Kwa hiyo hapa ni kuwa mwanamke akiwa yupo katika eda, kisha ikiwa mwanamke amefiwa na mume wake na mwanamke huyu alikuwa mjamzito, eda yake sio miezi mingapi? Miezi 4 na siku ngapi? Na siku 10. Eda yake itamalizika atakapozaa mimba yake. Sawa, kama Allah aliposema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, na wanawake wajawazito eda zao zitamalizika pale watakapozitua mimba zao. Kwa hiyo mwanamke mumewe amekufa asubuhi, jioni yeye anazaa mimba yake, eda imeisha. Ulikuwa na mke umempa talaka asubuhi, alikuwa ni mjamzito, saa 10 akazaa, eda imeisha, si mkeo tena. Kwa hiyo eda ya mwanamke mjamzito, eda yake ni kwa mujibu wa nini? Wa mimba yake. Kwa hiyo kama tokeo umemwacha labda ile mimba na mwezi mmoja, maana yake eda yake itakuwa ni miezi mingapi? 8. Hapo ni pagumu kidogo. Lakini muda mwingine kama eda yake ndio mimba yake ipo karibu na kujifungua, ukimwacha tu ule muda ukifika tu akijifungua tu, si mkeo tena pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mama, umehalalika tu pale ulipoitua nini mimba yako. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab yasema wala ara ba'san, sioni kama kuna tatizo, antatazawaja, kuolewa mwanamke hina wada'at, pale alipozaa, sioni tatizo. La ara ba'sa, sioni kama kuna tatizo.
An tatazawaja, kuoleka mwanamke, hina wada'at, pale anapofanya nini? Anapozaa. Wa in kanat fi damiha, hata kama yupo katika damu yake, yupo na nifasi, si vibaya kuolewa. Hata mwanamke pia akiwa katika hedhi hakuna tatizo kumuoa, tatizo ni kumwingilia. Ama kufunga ndoa hakuna tatizo. Ghaira, isipokuwa alla yaqrabuha, asimkurubie, alla yaqrabuha zawjuha, asimkurubie mumewe, hatta tatuhura, mpaka ule mwanamke atakapo twaharika. Haya ni maneno ya Ibn Shihab, mmoja katika matabi'i. Halafu masala mengine ni masala ya ihdad. Ihdadu ni kuacha kujipamba. Ihdadu ni kuacha kujipamba pale unapopatwa na msiba, msiba usiokuwa wa mume, yani mwanamke nakusudia, ataacha kujipamba. Ihdadu ni mwanamke kuacha kujipamba pale anapofiwa na mtu asiyekuwa nani? Mumewe. Mfano mwanamke akafiwa na baba yake, hataki kujipamba. Hata pia aliyefiwa na mume pia hatakiwi kujipamba. Ila kuna sura fulani ambayo tutaiona, ilikuwa zama za jahilia wana sura hiyo. Anasema Zainab binti Ummi Salama qala, tasema tuwfiya hamimun li ummi Habiba, alikufa Hamimu, mtu wa karibu wa Ummu Habiba. Tuwfiya, alikufa Hamimu. Hamimu ni mtu wa karibu. Wala yasalu hamimun hamima, wala hatomuuliza mtu wa karibu kumuuliza mtu wake wa karibu. Zainabu asema tuwfiya hamimun li ummi Habiba, alikufa mtu wa karibu wa Ummu Habiba. Maanake huyo sio mumewe, ni mtu wake wa karibu tu, lakini sio nani? Sio mumewe. Fadaat bisufra, yule mama akaitisha nini? Sufra. Sufra ni aina ya manukato. Sufra ni aina ya nini? Ya manukato, huitwa nini? Sufra. Famasahat bidhiraiha, akapangusa katika dhiraa zake, yani katika mikono yake. Akapangusa katika nini? Dhiraa zake, mikono yake. Faqalat, kisha akasema, innama asna'u hadha, hakika mimi nalifanya hili, liannani, kwa sababu mimi, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yakulu, akisema, la yahillu limra'atin, si halali kwa mwanamke, si halali kwa mwanamke, tu'minu billahi, aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, an tuhidda, kuacha kujipamba, kuacha kujipamba, ala mayitin, kwa sababu ya maiti, fauka thalathin, juu ya siku ngapi? Juu ya siku tatu.
La yahillu, si halali, limraatin, kwa mwanamke, tu'minu billahi wal yawmil akhir, aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, an tuhidda, kuacha kujipamba, ala mayitin, juu ya maiti, fauka thalathin, zaidi ya siku tatu, illa ala zauji, labda aliyefiwa na mume, illa ala zauji, ila aliyefiwa na mume. Mwanamke aliyefiwa na mume anatakiwa illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashra, ila aliyefiwa na mume ataacha kujipamba kwa miezi 4 na siku 10. Ama mwanamke aliyefiwa na mtu ambaye si mume wake hatakiwi kuacha mapambo zaidi ya siku ngapi? Siku 3. Kwa hiyo kama mwanamke amefiwa na baba yake, kaka yake, mdogo wake, akaamua mimi siku hizi 3 sitojipamba, naomboleza kifo, sitovaa nguo nzuri, sitojipaka wanja, sitojipaka mafuta mazuri kwa ajili ya kufiwa, tumwambia ni siku hizi siku 3. Zaidi ya siku 3 hauruhusiwi. Siku 3 zikimalizika, tumwambie endelea kujipamba, fanya yale mazuri ulikuwa ukiyafanya. Ama kama ni mwanamke aliyefiwa na mume, anatakiwa aache mapambo kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Na mwanamke kuacha mapambo ndani ya miezi 4 na siku 10, si kwa maana asioge, aoge, lakini asivae yale mavazi ya kuita yanayoshawishi. Kuna mitoko fulani mwanamke akivaa, kila mwanaume anachanganyikiwa, anaulizia huyu ni mke wa nani, huyu binti anaishi wapi, anakaa wapi? Kwa nini? Kwa sababu tayari yale mazingira yamewachanganya wanaume. Kwa hiyo kitu kama hicho mwanamke hatoruhusika, mwanamke aliyefiwa, kwa sababu akivaa mavazi ya kupendeza wanaume watashawishika kuja kumuoa. Bwana, mimi nimekuelewa, sasa nataka nikuoe. Sasa na mwanamke naye anadanganya, basi niko tayari. Vipi eda yako? Eda yangu zimebaki siku 2. Kumbe bado ana mwezi mzima anatakiwa kukaa eda. Kwa hiyo anadanganya ili aolewe, hali ya kuwa eda yake bado haijaisha. Kwa hiyo Uislamu ukakataza kwa mwanamke ambaye amefiwa na mume wake ndani ya miezi 4 hiyo na siku 10 asijipambe wala asitoketoke nje, akawa anatembea tembea bila ya sababu. Wa an Ummi Atiya radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tuhiddu mraa, asiache kujipamba nani? Mwanamke, ala mayitin, juu ya maiti. La tuhiddu mraatun, asiache kujipamba mwanamke, ala mayitin, juu ya maiti, fauka thalathi, zaidi ya siku 3, illa ala zawji, labda aliyefiwa na mume, arba'ata ashhurin, atakaa miezi 4 na siku 10. Wala talbasu, wala sivae thauban, nguo, masbughan, za rangi. Wala talbasu thauban masbugha, asivae nguo za rangi mwanamke aliyefiwa, zile rangi za kuvutia. Illa thauba asbi, labda nguo za asbi ambazo ziko na weupe na weusi, ndizo zaitwa thaubu asbi, mavazi yenye rangi nyeupe na nyeusi kama waganga. Wala taktahil, wala sijipake nini? Wanja. Hivi mwanaume anaruhusiwa kupaka wanja?
Au itakuwa ni umama, utaonekana wewe ni mama. Haya, kwenye macho kwamba inafaa. Wewe wanja unao? Kama hauna ngakununulie. Si sunna. Kupaka wanja mashehe ni sunna. Sunna. Hata kwenye kitabu Muqaddimatul Hadharamia ametaja shekhe kwamba utapaka wanja katika macho yako kwa witiri witiri, huku witiri na huku witiri. Wanja sio kalipustiki wanaita zile rangi za mdomo nini, huku kwenye macho, sio huku kwenye kopi, huku kwenye nyusi huku, kwa sababu anasema wanja ni dawa ya macho pia. Kama una matatizo ya macho jitahidi kupaka wanja, sawa? Asubuhi ile vaa kanzu yako vizuri na wanja wako. Wala tamassu tiba, wala usijipake nini manukato, wala shay'an, wala chochote katika manukato, ila idha tahurat, ila atakapo toharika, ila atakapotoharika. Nubdhatan, ajipake nubdha. Nubdha ni aina pia katika udi. Nubdha ni aina ya udi. Kwa hiyo Mtume asema asijipake wanja wala asipake manukato huyu mwanamke ambaye yupo katika ida yake ya siku ngapi? Ya miezi 4 na siku 10, mpaka atakapotoharika. Akitoharika sasa, nubdhatan, ajipake chochote min qusti, katika nini? Qusti au adhfari. Qusti au adhfari ni aina katika manukato. Ajipake nubdha chochote kile kiasi kidogo, min qusti cha nini? Hapa nilikuwa nimekosea. Alqustu ndio aludi au nau'u min at-tibi. Nubdha ndio ash-shay'u al-yasir. Nubdha kiasi kidogo, ajipake kiasi kidogo, min qustin cha nini? Cha manukato, aina ya manukato au adhfari. Sawa. Mtume asema huyu mwanamke akitoharika ataruhusiwa kujipaka kiasi kidogo tu cha nini? Cha adhfari au qusti, ambazo ni aina katika nini? Manukato. Na mwanamke haruhusiwi kuwa akipita njiani watu wote wasikia harufu yake, ili pia ni kosa. Na haina maana mwanamke anuke jasho, hapana, ila asipake manukato ambayo yataita, yani yatawashawishi wanaume. Akipita hivi watu wote wamesikia. Ajipake mafuta yake ambayo yatamhusu yeye kama yeye, ambayo hayana harufu yakawashawishi na watu wengine. Wa an Ummi Salama radhiyallahu anha qalat, asema jaat imra'atun, alikuja mwanamke ila rasulillahi, kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuja mwanamke kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema ya Rasulallah, inna ibnati tuwfiya anha zawjuha, binti yangu amefiwa na mumewe, binti yangu amefiwa na mumewe. Waqad ishtakat ainaha, anaumwa na macho yake. Afanakuhuluha, hivi tumpake manukato? Subhanallah, tumpake nini? Wanja. Afanakuhuluha, hivi tumpake wanja? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, hapana.
La, hapana, la, hapana, marrataini au thalatha, mara mbili au mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, innama hiya arba'atu ashhurin wa ashrun, hakika yeye anatakiwa kukaa miezi 4 na siku 10 bila ya kujipaka nini, wanja. Waqad kanat, kisha Mtume akasema, na kwa hakika kanat ihdakunna, alikuwa mmoja wenu, fil jahiliya, katika jahilia, tarmi bilba'ra, anatupa kinyesi. Tarmi bilba'ra, anatupa nini? Kinyesi. Ala ra'si alhauli, mwishoni mwa mwaka. Ala ra'si alhauli, mwishoni mwa mwaka. Anatupa kinyesi namna gani? Kwa hiyo hapa ni kwamba mwanamke akiwa katika eda ya kufiwa hatakiwi kujipamba. Huyu alikuwa anaumwa, ni dharura, lakini mtu anasema hapana, haruhusiwi kujipaka wanja mpaka miezi 4 na siku 10 zimalizike. Faqalat Zainabu, Zainabu asema, kanat almar'atu, ilikuwa mwanamke zama za jahilia, idha tuwfiya anha zawjuha, anapofiwa na mumewe. Idha tuwfiya anha zawjuha, anapofiwa na mumewe, dakhalat hifshan, anaingia katika kijichumba. Hifsha ni kijichumba kidogo, hakina madirisha wala nini, kina mlango tu unaingia. Jahilia hiyo, mwanamke akifiwa na mume anaingia kwenye kijichumba. Walabisat, kisha anavaa mavazi, walabisat, na anavaa sharra thiyabiha, yale mavazi mabaya, anavaa sharra thiyabiha, yale mavazi mabaya kabisa. Walam tamassa tiba, wala hagusi manukato, wala shay'an, wala chochote katika manukato. Hatta tamurra alaiha sana, mpaka apitikiwe na nini? Na mwaka. Yupo ndani ya chumba tu, hatoki, haogi wala afanye nini, mpaka upite mwaka. Sasa mzoga huo shekhe, Mateso. Kwa nini? Eti kwa sababu kafiwa na mume wake. Kwa hiyo eda yake ni kukaa mwaka mzima, alafu kwenye kijichumba kama kaburi. Thumma, kisha tuuta bidabatin, analetewa mnyama. Huyu mwanamke analetewa mnyama. Neno daba ni kila chochote kinachotambaa katika ardhi huitwa daba, sawa. Na mtu pia anaitwa, hata sisi binadamu kule kwenye mantiki wanasema al-insanu hayawanu natiq, yani binadamu ni mnyama anayetamka. Ila neno daba fiili yake ni dabba ya dubu, kule kutembea katika ardhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha. Allah anasema wa ka'ayyin min dabbatin, kuna vingapi vyenye kutembea katika ardhi? Kuna vingapi vyenye kutembea? Kuna viumbe vingapi vyenye kutembea katika ardhi? La tahmilu rizqaha, haviwezi kubeba riziki yake. Allahu yarzuquha, lakini Allah anaviruzuku. Katika binadamu wako binadamu pia hawawezi kujitafutia riziki zao, ila Allah anawaruzuku. Kuna wanyama hawawezi kutafuta riziki, ila Allah anawaruzuku. Mfano mdogo anasema buibui. Buibui anakula wapi? Buibui anasema katika wanyama au wadudu wavivu ni buibui. Anafika kwenye ukuta, anaweka mtego wake, halafu analala. Nini kinachofuata? Allah subhanahu wa ta'ala analeta wadudu wanakuja kunasa pale, ndio chakula chake. Hivi kweli Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwenye akili zako, ashinde ukuruzuku? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi kitu kikubwa kinachotuumiza ni kwamba hatumdhanii Allah dhana nzuri. Tunaona kuwa sasa hivi nikisema nitoe hii pesa hapa, nitaipata wapi tena nyingine? Kwa hiyo maana yake umemdhania Allah dhana mbaya, kuwa Allah hatokupa, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kutoa riziki za watu, ndiyo mwenye kuzikunjua na ndiyo mwenye kuzibana. Kwa hiyo ilikuwa mwanamke baada ya kupita ule mwaka huletewa mnyama, himari, mapunda au tairi au shati, ima ndege au mbuzi. Fataftadhu bihi, kisha anajisugua na yule mnyama, anamchukua yule mnyama anaanza kujisugua yule mwanamke. Kama ni ndege anasugua, kama ni kwenye punda pale anajisugua kwa yule punda. Ni ada hizi zilikuwepo. Faqallama taftadhu bi shay'in, ni mara chache taftadhu bi shay'in, anapojisugua na kitu, illa mata, ila kitu kile kinakufa, yani anaondosha zile nongo. Kwa hiyo ilikuwa mara nyingi akitumia wale wanyama lazima wafe, maana sio kwa hiyo harufu. Thumma takhruju, kisha baada ya hapo sasa anatoka uraiani. Akishatoka katika kile chumba, fatuta ba'ra, anapewa kinyesi cha mnyama. Fatuta ba'ra, anapewa kinyesi, fatarmi biha, alafu anaanza kukitupa sasa kile kinyesi. Na kukitupa hiki kinyesi, wanasema manake sasa ametoka kwenye tabu, sasa amerudi wapi? Uraiani, kwenye raha. Hivyo mwaka mzima uko kwenye chumba tu, mwaka mzima. Siku ngapi? 360. Thumma turaji'u ba'du, kisha anarejea baada ya hapo, mashaat, katika kile anachokitaka, min tibin, katika manukato, au ghairihi, au vitu vingine. Baada ya hapo anarudi mashaat, kwa kile alichokitaka sasa kukifanya, min tibi, kama kuna manukato atajipaka, au ghairihi, au kuna vitu vingine pia atafanya. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya mwanamke katika zama za jahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye kama anavyosema Muhammad Shauqi, ulida alhuda falkainatu dhiyau wa famu zamani tabassumun wa thanau. Muhammad Shauqi asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, falkainatu dhiya, kwa viumbe vyote vimekuwa na nuru kwa sababu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ada ilikuwepo, lakini ni ada ambayo si nzuri, ni mateso haya. Kwa ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni rehma kwa walimwengu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.